Kuna mtu aliniambia, "Shehe, mimi nataka dua." Nataka? Nikamwambia dua gani? Akanambia tusogee kidogo mbele, tusogee. Haya, tukasogea. Mpaka alipoona tuko mimi na yeye tu, hakuna mtu mwingine, akaangalia huku. Akaniambia, unamjua yule mtoto wangu? Nikamwambia namjua. Vizuri tu. Akawa tusogee mbele kidogo. Unajua kwa nini? Huyo mtoto hatari. Zile kabali zote zilikuwa anatembea pale mikumi mikumi, yeye ndo ana engineer. Msikiti wetu wa Kichangani kawakaba wote maimamu. Mwisho kamalizia Imam Jafari roba moja. Anakuja kuswalisha Ijumaa akachezea ngeta sheke kutoka alfajiri. Mimi mtu akwenda maulidini mara moja narudi bwana usiku saa 8 nimepaki gari maeneo yale na kwenda nyumbani. Ah, Hamadi. Nafika ule mtaa mfupi nimekutana naye uso kwa macho, nikasema ehe, leo zamu yangu. Nikaanza mimi mwenyewe nikamwita jina lake Mudi. Mimi mwenyewe. Akaniambia, ah, Sheikh Walidi mwanangu. Ananiita mimi mwanangu. Nikamwambia unasemaje baba? Ah, nimechoka mwanangu. Nikamwambia usijali, nilikuwa mfukoni nina buku hiyo hiyo nikampa. Lakini kwa mbali. Ni visa sio vya kuchekesha. Sasa baba yake ndo huyo ananitaka mimi ni dua. Nikamwambia naomba dua. Ananiambia kwa nini sasa? Yule bwana juzi kanambia, baba ufi tuuze nyumba. Baba ufi tuuze nyumba. Sasa na wasiwasi mimi nikichelewa kufa atanisukuma gongo nife yule ili auze nyumba watoto wetu. Hivyo mnapigiwa hesabu mnakufa lini? Yaani mwenyewe mpiga hivi wale watoto wetu. Tushirikiane kwa malezi. Sisi tunafanya kazi hii na nyinyi majumbani.